Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa yaliyonikuta kwa kuishi nyumba iliyojengwa juu ya makaburi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Nakumbuka wakati tunapanda kitandani tuliacha taa zote nyumba nzima zikiwa zinawaka, kasoro za kwenye chumba tulicholala. Lakini sebleni, vyumba vingine, chooni, nje hadi store, taa zilikuwa zinawaka. Hata hivyo, chumba tulicholala mwanga wa taa za sebleni uliingia vizuri, hivyo kutufanya tuonane bila kizuizi chochote. Lakini tukiwa tunaendelea kuangalia mlangoni, ghafla mlio wa taa kuzimwa kwa swichi ya ukutani pale sebleni ukasikika na giza likaingia mle chumbani. Yaani taa zote ziliendelea kuwaka kasoro ya sebleni ambayo ilizimwa kiajabu. Hali ikazidi kuwa tete tena. Hofu ilitanda kila kona na kila mmoja ambaye alikuwemo mle chumbani. Watoto walikuwa wakilia kwa sauti ya chini chini kuashiria kuwa kuna hofu kuu imewakumba kutokana na jinsi sisi wazazi wao tulivyokuwa tukihangaika huku na kule. Niliwaambia watoto wangu watulie kimya, na kweli walivumilia hali hiyo. Mwishowe kulikucha. Asubuhi ilifika, siku nyingine ilianza. Jua lilichomoza, familia yangu yote tulikuwa tumechoka sana. Nguvu zilituishia. Tulijisikia kuumwa kila mtu kiungo cha mwili wake. Ndipo kwa mara ya kwanza mke wangu aliniuliza nilipataje ile nyumba. Hivi Baba Hamad, hii nyumba huku Malapa wewe uliipataje? Mbona ni vituko moja kwa moja jamani? Nilipata kwa njia ya dalali mke wangu. Aliniambia nyumba ipo hapa, tukaja. Nilipoiona nilijikuta nimeipenda, ndio maana tukahamia hapa kama hivi. Pesa ya kodi ulimlipa nani? Mama Hamadi alizidi kutaka kujua zaidi. Huenda alikuwa na lengo lake. Yule yule dalali ndiyo aliyopokea pesa. Lakini alisema anamtumia mwenye nyumba wake ambaye anaishi Zanzibar. Alisema kuwa mamlaka yote kuhusu nyumba yako mkononi mwake. Mke wangu alionekana kuwa na wasiwasi na mazingira ya nyumba kwa jinsi nilivyomuelewa na nilivyomjibu. Lakini hakuwa tayari kufunguka zaidi kuhusu lile ambalo lilikuwemo ndani ya moyoni mwake. Asubuhi hiyo hiyo binti yetu mkubwa Mwanahawa aliibuka na jipya. Pengine ndiyo jambo la kushangaza zaidi tangu kutokea kwa mauzauza yote yale na kuleta mwanga kwa sababu ya nyumba kuwa na maajabu yale. Alimwambia mama yake, "Mama, mimi usiku wa leo kule chumbani nimeota ndoto mbaya sana kuhusu hii nyumba. Nimeota eti hii nyumba yote ni kaburi kubwa sana, wala sio nyumba kama tunavyoona sisi. Halafu eti mwenye nyumba yeye anakaa kule mbali kabisa. Nikamwona yeye amesimama tu anatuangalia tunavyohangaika kwenye kaburi." Mama yake alimwambia, "Mwanangu, hiyo ni ndoto tu, haina ukweli wowote. Tena mwambie Mungu aiondoe kichwani mwako kwa sababu ndoto hiyo ina lengo la kukutisha tu. Haina lolote." Mama, mimi nina wasiwasi. Huenda ni kweli tunaishi juu ya kaburi kweli mama. Jaribuni kufuatilia vizuri, alisema binti yangu akionyesha sura iliyokuwa na wasiwasi na woga. Mimi nilipata kitu kuhusu ndoto ya mwanangu, lakini ilibidi niongee kama mama yake ili kumwondoa kwenye wasiwasi. Nilimwambia, sikiliza mwanangu, kama alivyokuambia mama yako, hiyo ni ndoto tu, haina ukweli wowote ule.
Wala huna haja ya kuizingatia. Mara nyingi wataalamu husema ndoto huja baada ya shughuli nyingi za mchana kutwa. Niliamua kuingilia kati kumtuliza binti yangu ili asisumbuke kiakili kufuatia ndoto ile, ambayo kiukweli ilikuwa na uhusiano wa wazi na nyumba ile. Kwa upande wangu nilimwelewa, kilichobaki ilikuwa ni kufuatilia tu. Hata hivyo, mauzauza kwenye nyumba yaliendelea makubwa zaidi kiasi cha kukatisha tamaa. Yalifika mahali ilikuwa kama watenda mauzauza hayo walimsikia mwanangu alivyosema kuhusu ndoto aliyoota. Nilichoamua sasa ni kwenda nyumbani kwa mjumbe wangu kumsimulia kila kitu kuhusu mauzauza. Lakini sikupanga kumsimulia kuhusu ndoto ya Mwanahawa. Lakini pia kwa upande wake mke wangu Mama Hamad, yeye naye aliendelea kupambana ili kuendelea kuishi kwenye nyumba ile yenye vituko. Aliamua kumuita mdogo wake wa damu aliyemwachia ziwa, anaitwa Zulfa, ili waishi naye katika kupambana na mauzauza yale. Mimi nilipofika kwa mjumbe, nilimsimulia kila kitu katika vile nilivyopanga kumsimulia. Naye mjumbe alinisikiliza mwanzo hadi mwisho kwa kila nilichomwambia. Lakini alichoshangaa mjumbe ni kwamba mimi nilisema nilipanga nyumba ile kwa kupitia dalali aliyepewa mamlaka yote wakati anavyojua yeye. Mwenye nyumba alishafariki dunia huko kwao Mtwara miaka kadhaa, na alikuwa hamjui mrithi ni nani. Mimi bwana najua mwenye nyumba alifariki huko kusini mwa Tanzania. Sijui ni Mtwara, sijawahi kumwona mrithi tena tangu kipindi hicho. Lakini hiyo nyumba kiwanja kilikuwa na mgogoro wa kifamilia. Wengine walisema kiuzwe, wengine kisiuzwe. Lakini waliosema kiuzwe wakashinda. Sasa aliyenunua na kujenga ndiye aliyekufa. Baada ya hapo sijui nini kiliendelea. Je, huyo aliyejenga aliwahi kuishi hapa? Nilimuuliza mama mjumbe. Aliishi nadhani miezi kadhaa, akasema na kwenda Mtwara. Sawa sawa, kwa hiyo mama yangu sijui utanisaidiaje katika hili. Sijui nifanyeje mimi. Kwa hilo uliloniambia nitakusaidia. Naomba niseme mimi nitakuletea wataalamu haya mambo ya mauzauza. Ni wataalamu hasa, alisema mama mjumbe. Nilifurahi sana kusikia atanipa msaada huo. Lakini nilishukuru kupata kahistoria kafupi kuhusu ile nyumba. Nilimuaga naye alisimama kunisindikiza huku akiniambia jipya lingine lenye utata. Lakini wengine wanasema huyo mwenye nyumba yako hakufa bali yupo hai na anaishi Zanzibar. Sasa sijui ukweli ni upi katika hayo mawili. Ina maana wewe hujawahi kumuona kwa macho? Nilimuuliza tukiwa tumefika nje ya nyumba yake, nje ya geti. Mimi simjui kwa sura wala harufu. Japo aliwahi kuishi hapo kwa miezi kadhaa. Kuna utata sana katika huyo mwenye nyumba wako na hiyo nyumba kwa ujumla. Nilipofika nyumbani niliweka chini familia yangu na kuwasimulia nilichokipata kwa mama mjumbe. Mwana Hawa akadakia. Baba, mjumbe hajasema kuhusu kaburi? Hapana, hajasema. Wewe si tulikuambia ile ni ndoto tu. Bado unaishikilia? Nilisema na binti yangu Mwana Hawa. Hata hivyo, kwa mazungumzo ya mjumbe hakukuwa na uhusiano wowote na ndoto aliyoota mwanangu kuhusu kaburi kwenye nyumba ile. Mimi nahisi mwenye nyumba hii ni kweli alikufa. Lakini katika hiyo miezi kadhaa aliyoishi hapa aliacha majini ya kuilinda nyumba yake. Sasa kwa sababu alikufa, ndiyo majini yanaleta shida, maana hayana wa kuyatunza, alisema mke wangu Mama Hamadi. Lakini shemeji Zulfa yeye alikuwa na mtazamo tofauti. Yeye alisema kuwa anaamini kwenye huo mgogoro wa kifamilia kuhusu kuuzwa au kutouzwa kwa kiwanja ndiyo pana shida. Sasa je, Kilipouzwa wale waliogoma kisiuzwe walipokea pesa au hawakupokea? Aliuliza shemeji Zulfa. Hapo hakusema mama mjumbe. Mimi ndiyo nilimjibu shemeji kwa sababu ndiye niliyetoka kuongea na mjumbe. Huku mauzauza yakipamba moto jioni ya kesho yake, mama mjumbe alibisha hodi kwenye ile nyumba. Akakaribishwa na shemeji Zulfa. Mjumbe alikuwa ameongozana na watu wengine watatu, wote wanaume. Waliingia ndani mpaka sebleni. Mama mjumbe akawakaribisha wale wageni aliyoongozana nao, huku akiwaonesha sehemu za kukaa, kama vile yeye ndiye mwenyeji wa nyumba ile. Lakini ilionekana wazi kwamba familia yangu hadi shemeji Zulfa walikuwa na wasiwasi, kwani hakuna aliyeamini kwamba mwanamke aliyeingia ndiye mama mjumbe original au feki. Jamani, karibuni sana sana. Hapa ndiyo kwenye hiyo nyumba, alisema mama mjumbe akiwakaribisha wale wageni wake, huku na yeye akikaa sawa kwenye kiti. Kwa upande mwingine, hata mimi nilitia wasiwasi kwa sababu tangu tumehamia kwenye nyumba ile mjumbe hajawahi kuingia ndani kwetu. Lakini alivyoingia siku hiyo alionekana kama ni mtu anayeishi siku zote. Moyoni nilisema ngoja tuone itakavyokuwa. Wageni wote walikaa kwenye kochi kubwa, kisha pale pale mmoja wa wale wageni akasema jambo lisiloeleweka. Mimi nilidhani ndiyo maono yake yanayomwelekeza. Anayetoka nje muda huu ajue anausaka mwenyewe ugonjwa wa kuweweseka kila siku. Kusema ukweli, hakuna aliyemwelewa wala kuelewa maana ya maneno yale. Lakini cha ajabu, mama mjumbe yeye hakuonesha kwamba hajaelewa. Akaendelea na lililowapeleka pale akisema, jamani, mama nani? Mama Hamadi. Alianza kwa kusema akiita mama mjumbe. Sijui kama alikuwa najua mtoto wetu wa kiume anaitwa Hamadi. Nilimwangalia mke wangu, naye nilimuona ananiangalia kwa kushangaa. Kisha mama mjumbe alisimama na kwenda alipokaa mke wangu, ambapo ni karibu sana na nilipokaa mimi. Akasimama na kuonesha ishara kwamba ameleta wageni kwa ajili ya yale matatizo yetu ya mara kwa mara. Mama mjumbe alisema aliingiwa na moyo wa huruma sana aliposikia yote yanayoikabili familia yangu. Akasema kwamba si kila mtu anaweza kufika katika ujasiri wetu, lakini afadhali kwani ujasiri ulipungua kwa kila siku na tena kila sekunde, lakini uimara wetu uliongezeka zaidi sana. Jamani, mimi kabla ya kusema sana, napenda kuwapa pole wote wanafamilia. Ndiyo maana nimekuja na hawa wataalamu ili wawasaidie muweze kuishi kwa amani na furaha yote ya duniani, alisema mama mjumbe huku akirudi alipokuwa amekaa wakati anafika. Alisema kuwa watu hao huwasomea dua binadamu wenye matatizo kama yetu ili upepo mbaya waondoke. Baada ya maelezo yake kwa muda mrefu, shemeji yangu Zulfa, ambaye alikuwa akisikiliza kwa umakini wa hali ya juu, akaomba kuingilia kati mazungumzo ya mama mjumbe. Akasema, mimi ninaliona tatizo moja katika haya mauzauza, sijui niite maruerue. Yaani nilipenda sana hawa wageni na haya mazungumzo yote tukayafanyie kule nyumbani kwako mama mjumbe badala ya hapa. Samani sana lakini. Kwani hapa pana nini? Mama mjumbe alikuja juu kwa sauti yenye viashiria vya ukali na hasira. Hapa pana tatizo hili moja. Kwani hata sasa hatujui kama wewe ni mama mjumbe wa kweli au yule yule mleta mauzauza kaja na watu wake wengine akijifanya ni mama mjumbe, alisema shemeji Zulfa. Mimi na mke wangu tulitingisha vichwa kukubaliana na shemeji huku tukiwaangalia wale wageni kwa macho ya wasiwasi. Mimi nakubaliana na wewe binti.
Tena sina wasiwasi kabisa na hilo uliolisema, maana inawezekana, alisema mama mjumbe. Kwa hiyo, aliuliza mmoja wa wale wageni waliofika na mama mjumbe. Mi nadhani hakuna jinsi, tufanye dua hapa hapa nyumbani tumalize, nilisema, lakini nilijiweka kuwa mwenye tahadhari kubwa. Mke wangu akaniuliza sababu ya mimi kukataa ushauri wa shemeji Zulfa. Nikasema kwa sababu matatizo yapo kwenye nyumba ile tunayoishi. Sasa dua kufanywa kwenye nyumba nyingine inawezekana vipi? Nikatoa mfano kuwa kuumwa aumwa mwingine halafu dawa anywe mwingine. Yaani anayeumwa ataponaje? Mama mjumbe alimwangalia mmoja katika wale wageni ambaye naye alianza kusema kuwa matatizo ya nyumba yangu wa kuyamaliza ni mimi Sadiki mwenyewe. Ila wao watakachokifanya ni kusoma dua tu ya kuukinga upepo mchafu katika familia hiyo. Nadhani itakuwa vizuri, nilisema huku nikiwaangalia kwa zamu. Mara ilisikika hodi kutoka getini kabisa. Sauti iliyopiga hodi ilikuwa ni ya mama mjumbe ambaye ndiyo huyo huyo pia alikuwa amekaa sebleni na wageni wake watakaosoma dua. Jamani wenyewe humu ndani, hodi! Mama mjumbe alisikika akirudia kwa nje ya mlango mkubwa sasa. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.